Mambo matano yanayoweza kukuweka kwenye madeni. Karibu mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital katika top 5 ya kila wiki ya channel hii. Na leo tunaangalia mambo matano ambayo yanaweza kukusababishia madeni. Kutoendana na uhalisia wa mazingira. Kuna watu wanaingia kwenye madeni kwa sababu tu wanataka kuishi vile walivyozoea kuishi huko nyuma bila kujua maisha yanabadilika. Kuna wanaoamua kuchukua mikopo benki ili tu waendelee kuishi kama maisha waliozoea mwanzo, kama kununua magari, furniture, kwenda matembezi na kadhalika, bila kuzingatia kwamba hali imebadilika. Wataalamu wa masuala ya fedha wanashauri usichukue mkopo kununua kitu ambacho hakitakuingizia faida ya fedha. Kukosa nidhamu ya matumizi ya pesa. Kitendo cha kulazimisha utumiaji wa pesa kwa vitu visivyo na ulazima au kwa muda usio mwafaka kinaweza kuitwa ukosefu wa nidhamu ya matumizi ya pesa. Wapo watu wengi wamejikuta wakiingia kwenye mikopo kutokana na kutojiwekea nidhamu ya kutumia kipato walichonacho kwa akili na nidhamu. Hata katika biashara, wapo ambao biashara zao zimekufa kutokana na kutumia fedha wanazopata kununua vitu ambavyo kimsingi haviingizii faida biashara zao. Mkumbo na kujilinganisha na wengine. Ni muhimu kukumbuka kuwa watu wanatofautiana, hivyo hata vipato vyao na malengo yao pia yanatofautiana. Si vizuri kuiga maisha ya watu wengine na kuharibu utaratibu wako mzima wa matumizi ya fedha. Kwenye ulimwengu wa leo wa mitandao ya kijamii ambapo watumiaji wengi huyaanika maisha yao mazuri kwenye akaunti zao na kuficha changamoto zao, aibu na mapungufu yao, ni rahisi sana mtu kufuata mkumbo wa anachokiona kwenye mtandao na kuanza kulazimika kuishi maisha hayo. Ni vyema kuishi kulingana na mipango na kipato chako halisi. Kumbuka kwamba hakuna mtu kwenye mitandao ya kijamii anayeweka picha au video au message zinazoashiria kuwa amefilisika au amelala njaa au amepoteza kazi yake. Hivyo ni muhimu kuwa makini. Kutopanga hesabu zako vizuri. Waswahili wanasema mali bila daftari huisha bila habari. Hivyo ni muhimu kupanga hesabu nzuri ya matumizi ya fedha utakayotumia kwa kipindi fulani maalumu. Inashauriwa pia kuandika bajeti hiyo na kuhakikisha unaifuata kwa uaminifu. Vinginevyo, unaweza kujikuta kwenye madeni kutokana na kutumia fedha vibaya uliokuwa umeipangilia. Kutojishughulisha ipasavyo, kwa lugha nyingine, uvivu. Uvivu ni adui mkubwa katika maendeleo. Ili usiingie kwenye madeni, kama unaona kipato chako hakitoshelezi, basi jishughulishe na kitu kingine cha ziada ambacho kitakuingizia kipato. Kutojishughulisha ipasavyo kutakuacha kwenye madeni, kwani hautakuwa na kipato cha kujitosheleza na matumizi yataendelea kuwepo kama kawaida na pengine kuongezeka kutokana na hali ya uchumi. Hivyo ni vyema kujiepusha na matatizo. Hizo ni baadhi tu ya dondoo za kukusaidia kuepukana na madeni. Daily News Digital hivi karibuni itakuletea mtaalamu wa masuala ya uchumi na ujasiriamali ambaye atazungumzia masuala mbalimbali ya maeneo hayo. Cha muhimu ni kusubscribe ili kupata video nyingine nyingi za habari za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24, lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News, na usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.